Na chai.
Clement Masombo, KTN News.
Naam, asante sana Clement Masombo. Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amesema ni jukumu la serikali kuhakikisha mazingira bora kwa wafanyakazi. Akizungumza katika hafla ya mazishi eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, Atwoli amesema msimu wa siasa ulikamilika na sasa ipo haja ya kufanya kazi bila kujali mirengo ya siasa.
Kama viongozi wa wafanyikazi zote tulikuwa katika Azimio, na ilikuwa through resolution ya board na general secretaries. It was not Atwoli. And I want, nimeambia wenzangu, tumekutana kama general secretaries na tukasema yule sisi kama viongozi wa wafanyikazi we require a regulator, and the person who provides an enabling environment to regulate, and particularly with us from free and independent labor movement, is the government. And if you are asked who is the government, the government is the president. Akaambia wenzangu ya kwamba we have to accept the changes. Changes must be fair and changes must be accepted.
Na mtazamaji, robo saa hivi baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki, tuelekee kwenye mapumziko mafupi.